Funga, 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 funga. Haya, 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 njaa, njaa, umaskini, umutambo, umaskini, ukabila, ukabila, mapendeleo, Ford Kenya, Ford Kenya, Wetangula, Pilato, Wetangula.
Kwa majina naitwa Dennis Wanjala, natoka kule Bungoma, na leo nimemuona Deputy President, elected Deputy President, si ule mkora hapo, elected Deputy President Rigathi Gachagua, yule mwenye tuliamka asubuhi tukapigia kura, sio huyu conman mwenye amepewa kwa mlango ya nyuma kama Raila Odinga. Mimi nataka kuambia namna hii, nataka kuambia namna hii wananchi, sisi kama jamii ya Western tunaenda kujipanga. Kuna mikora ya huko kwa maji wamezoea kututembeza tukianguka. Hii mikora na ule mkora mwingine anaenda AU, amekuwa akikula kwa mgongo ya jamii ya Western. Tumesema 2025 tunajipanga, tunajipanga nyuma ya gavana George Natembeya. Wewe ukatae ukubali, lazima utakuja mahali tuko. Mimi ninajua hawa watu wa maji ni bure. Hawa ni wale wanakula kwa mgongo ya Waluya polepole, bila sisi hawezi toboa. Na mimi nataka kuambia Waluya, sisi tujipange vile Rigathi amesema. Hatutaki kwenda kwa meza na jamii ya tatu, ati watu wako milioni 3, ati wanaongoza watu milioni 7. Wewe kwani sisi Waluya ni wajinga? Mimi nataka kuambia jamii ya Nyanza, mwende mjipange huko, muachane na jamii ya Western. Saa hii Mungu ametusaidia zaidi, tumepata kijana ambaye anaweza fix kwa kiatu ya Wamalwa. Tuo tu Wamalwa aliungana na Mwai Kibaki, wale watu wa maji wakajaribu kuleta propaganda, propaganda, bila aliona anaenda kwa msitu akaamua kukuja. Si mnajua huyo jamaa anaitwa Raila, anapenda kutembea kwa msitu, akiona imemlemea anakuja mahali mwanga iko. Mimi nataka kuambia jamii ya Western, lazima tujipange, na ukisimama nyuma ati tusipite, umesimama kwa barabara, si tutapita na wewe kama jamii, sababu sisi hatutaki tena kudharauliwa. 2027 tunaungana na Bantu kwa Bantu. Nilotes mjipange nyinyi, si mnajielewa? Mnajua Nilotes ni akina nani? Wametoka Buru, wametoka DRC. Hata Raila aliconfirm ile kitu nimekuwa nikiongea hapa. Raila Odinga mwenyewe akiwa kwa interview ya AU aliconfirm kuwa yeye sio Mkenya, yeye ni Msudani. Raila Odinga ni Mkenya? Si Raila Odinga ni Msudani? Sasa nyinyi Wajaluo bwana, muende muweke vita huko Sudani, mtuache salama. Mimi nataka kuwasema namna hii nikimalizia, mimi niliambia William Samoei Arap Ruto na ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga, mimi bora wasiniue, mimi niko tayari kukabiliana na Raila na William Samoei Arap Ruto, sababu hawa ndio mikora. Mikora, unajua wananchi, mikora ni tatu hapa Kenya. Unajua mikora ni tatu. Wale watu wanafanya watoto wenyu wasisome, muishi kwa nyumba ya mabati kama unaishi nje, ni Raila Odinga, Uhuru Kenyatta na William Samoei Arap Ruto. Hawa ndio mikora, na ni lazima tufukuze hii mikora ili watoto wetu wasome. Na mimi na promise tukitengeneza serikali kama Bantu, maana Kikuyu atakuwa, Mluya atakuwa, Mkamba atakuwa, Mkisii atakuwa, mimi sijahesabu mtu wa Nyanza. Mnanielewa?
Wanyanza kwenda.
Ni mnanielewa?
Shida yako.
Sasa hii ni promise, hii ni promise ninawapea. Hiyo election tukishinda hivi pap,
We time bwana.
free education kutoka na primary hadi university. Wewe ukikosa kazi tutakuwa tunakuwekea pesa kwa account, wewe unakula polepole. Ukishapata kazi tunachukua pesa tunatransfer kwa mtu mwingine.
Enda usone nguo.
Sawa wananchi, muachane na Nilotes.
Kweli inauma.
Nilotes ndio tunasafirisha Sudan.
Asante.
Nataka kusema hivi. Mr. Speaker, mimi naitwa Raymond King, MP Homa Bay County, na hiyo nachukua saa 11 asubuhi. Hiyo hapo sina naye shida. Nikiingia kwa mada nataka kusema hivi. Gachagua, acha kudanganya Kalonzo. Acha kudanganya Kalonzo eti utasimama na Kalonzo ati mtachukua hii kiti ya presidency. I want to tell you free and fair. Kumbuka we Kalonzo, ulikuanga na Raila. Gachagua, we ulikuanga na Ruto in the last election. We Kalonzo ulikuja mpaka ukadanganya ndugu yangu Orengo. Orengo akaanza kuropoka pale Homa Bay Stadium ati tuko kwa deep state. Baba akaambia Orengo, Orengo tulia kidogo, acha kusema kile unasema. Kalonzo, you know Ruto very well. You have been with Raila Amolo Odinga. Gachagua, you personally, you are with Ruto. By the time Ruto mkisema Ruto akitoka akienda kusimama peke yake. Bwana, this time round Ruto ako na machinery. I'm telling you the fact. Ruto ako na all arms of government plus saizi ako na arm of mawe nyuma inafuata. Hata hii ya kesho mawe itanyesha pale kama mvua. And I'm telling you the fact. All these people yenye mnajaribu kugather tomorrow, this young innocent faces yenye naona sasa iko TV. Ati wana kesho tuingie pale tao. I'm telling you my brother, kama unapenda maisha yako, don't creep in town.
Ubatizo mara pili.
Underline with bold pen.
Utaenda.
Kesho saizi kama unadhani na kudanganya, angalia TV Nairobi saizi shapangwa. Nairobi imepangwa saizi iko sawa. CBD kesho kama hutaki maisha yako, kesho lala City Mortuary. And I'm telling you the fact. This is Ruto amepanga hii kitu. Ruto amepanga hii serikali. I'm telling you my brother, there is no way you guys mpaka mjichanganye nyi wote mtashinda Ruto when it comes 2027. When I'm getting to abduction. Nilisema jana na bado na repeat leo. Leaders are God supported people. The moment, in fact, nataka kusupport Farouk Kibet. Kenye umefanya leo Bomet imenibamba sana. Faruk. Wapi makofi ya Faruk? Hakuna venye wewe unaweza kuwa mbunge wa Chepalungu unaenda kukaa kwa kiti yenye si yako. Kenye Faruk alifanya, uachilia makofi. And that one support, I supported so much. Hakuna venye unaweza toka unaenda kukaa karibu na kiti ya president na kuna appointment hapo unaenda kukaa. Ukiambiwa kaa nyuma, wewe unaenda kukaa mbele. Faruk, hata kesho wachilia makofi Raymond Omolo, weka ndani ya cell. Wachilia makofi, weka ndani ya cell. Until this Kenya come na correction where we need it. Thank you very much.
Heshima nyingine, my friend Kalonzo, punguza heshima hiyo, ni mingi zaidi. Chinua Achebe alisema don't make a handshake with an elbow. Chinua Achebe said don't make a handshake with an elbow. Usisalimie mtu na kumbo, msalimie tu na vidole peke yake. Unanyenyekeza mpaka siku gani? Uongozi unachukuliwa. Uongozi unachukuliwa, Mr. Kalonzo, aje nikwambie. Sasa usipochukua hutawahi kuwa president. Na kuja kwa mada ya utekaji nyara. Raila amekataa. Baba mwenye ameenda kuunga muuaji amekataa tena watu wasiuawe. Raila umefanya vizuri sana kwa sababu pale pia umeona kwamba umesimama karibu na muuaji. Sasa Raila, ambia huyo jamaa, wale watoto wenye wanafichwa Karura Forest, wale wakina Kibet, Bull na yule mwenye ameshikwa kule Embu anaitwa Bill Mwangi, watolewe mara moja. Sisi ni wazazi, afadhali utishike sisi wazazi. Hao watoto ni wachanga sana, ni Gen Z na wangali na mayai yao kwa tumbo. Mtu kama Rex alipigwa marisasi na akakufa na mayai yake, tutaona picha yake siku gani? Mimi nina watoto, ungenipiga mimi marisasi?
Tuende State House upigwe.
Wewe mwenye unashika watoto Gen Z wa Kenya na unaleta wa Burundi, unaleta wa Zaire, wanashika wa Kenya. Wale watu hawajulikani.
Wewe ni mtu wangu mzee.
Serikali inawezaje kukosa kujua mwenye anashika watu wake? Hiyo ndio swali sisi tunajiuliza hapa Kenya. Intelligence ya Kenya iko wapi? Investigation ya Kenya yenye wanachunguza wale watu wenye wanakuja kushika wa Kenya iko wapi? Hiyo ndio swali tunajiulizwa.
Tunajiuliza bila kutambua ni nini inaendelea Kenya. Paka kani yenye imejificha hapa ambayo haina mkia. Tutafanya mob justice. Tutafanya mob justice kama mtu akishikwa hivi hivi tu na humjui nani. Piga nduru tuingie pale kama ni Subaru tumwagie petroli na tuchome.